Moto. Tumshangilie Mungu. Pamoja na kwa sababu mimi ni mtu wa protocol na ni msanii wa kitaifa, ndio tofauti yangu mimi. Mheshimiwa DC, umependeza sana.
Asante sana.
Tumpigie makofi. Bwana DC amependeza. Sasa sifa hiyo ungempa Mwaya tungekesha. Lakini DC kanijibu simple, mheshimiwa, umependeza. Asante sana. Mwaya ungemwambia umependeza, utasikia hujaniona jana. Tayari sana. Kwa nini nimependa kuingia na nyimbo ya Katoliki? Mimi ni Mkatoliki. Lakini siku zote kitu ukikipenda sana, ukikipenda kupita kiasi, hata kazi ukipenda sana inakuathiri, si ndio eh? Yaani muda wote unakuwa addicted na iko kitu. Mfano wewe angalia hawa mapadri, muda wote anapokuwa kanisani utamsikia kwa njia yake pamoja na ndani yake nendeni na amani. Sasa huyu mtoe kwenye mazingira ya upadri, anatembea tu hivi, bahati mbaya amegongwa na dereva bodaboda, pup, kadondoka chini, kainuka. Sasa madereva bodaboda vijana wetu siku hizi unakuta wengi unauniuni. Afu wewe mzee, ina maana umekosa njia za kupita. Wewe mzee jiangalie, nitakuzingua. Wewe sikiza, mimi muuni, umesikia mzee? Usinichukulie poa. Padri anatabasamu tu hivi. Afu unaonekana unadharau sana wewe. Wewe unadharau sana. Sasa imefika zamu ya padri. Unajua we kijana, mimi hapa nitakuzingua. Usiniletee hizo kabla sijapanda asila, naomba uende kwenu kwa amani. Sasa ni kazi. Pigeni tu wala msiogope. Kazi. Kwa hiyo kazi ukiipenda sana inakuathiri. Hata baba yetu Luvanda hapo anajua inakuathiri kazi. Mfano wewe mwangalie hata yule aliyekuwa mtangazaji sasa hivi amestaafu, Radford Masako. Alipokuwa akitangaza matukio yake utamsikia tu, wakati haya yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam ambapo baadhi ya viongozi walihudhuria katika hafla hiyo fupi. Sasa Masako ile ni sauti yake akiwa anaripoti. Lakini ukimtoa Masako kwenye ile ile sauti, mlete nyumbani, amegombana na mke wake, mke wake anataka kuondoka. Mke wake anamwambia, Masako mme wangu, kuna maneno nimeyasikia, una vijana huko nje, mimi kuanzia sasa hivi naondoka kwetu Masako mme wangu, sikutaki, sikutaki. Masako anamvuta mke wake, anamwambia, mke wangu kipenzi la Azizi, ninajua nimekukosea, naomba unisamee. Sasa ni vitu ambavyo unaona vinaathiri sana. Madada hai, pungeni mikono basi, pungeni. Ila mimi madada wananifurahishaga kitu kimoja. Madada wa Uswahili, madada wa Kishua, kitu kama kuongea Kiingereza kwake ni jambo la kawaida. Na inaweza ikapigwa nyimbo yoyote ya Kiingereza, yoyote ya Kiingereza, akaimba mwanzo hadi mwisho. DJ naomba niandalie Seduce, iandae Seduce. Anaweza kuimba mwanzo mpaka mwisho. Lakini umkute dada wa Uswazi anaeti yeye ni wa Kishua, alafu Kiingereza chake ni lugha ya gongana. Amekuja sehemu kama hii, ikipigwa nyimbo ile sehemu anayoijua pale kwenye maneno, labda kama kuna maneno ya Kiswahili, utakuta anaimba kwa mapozi, yani kama yote anaijua. Lakini kama kuna maneno katikati kama ya Kiingereza, utamkuta anajiumauma kwa sababu si ajui Kiingereza. Sasa dada Sister Dua Uswazi amekuja mfano sehemu kama hii, aimbe nyimbo kama Seduce. Seduce ina maneno ya Kiingereza kidogo, alafu ina maneno ya Kiswahili. Sasa msikie dada wa Uswazi anavyoigilizia hii Seduce. Twende.
Sasa
They call me heartbreaker.
wana majina mapya eti wao wamenipa, wananiita visifa,
Na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa.
yani wanajishaua. Kama MC Luvanda babangu ametunza. Oh, haleluya! Kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, Mheshimiwa DC Top. Asante sana baba. Umeona? Kwa hiyo sometimes inakuwa hivyo. Jamani, sisi leo tunajivunia Tanzania kwa sababu tuna jeshi imara Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Jeshi la Tanzania na la Mombasa vitu viwili tofauti. Jeshi la Tanzania liangalia hata likiwa linakimbia mchaka mchaka. Wajua lile literemke mama, haya hiya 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 mama, prute Kenya, Kenya, prute Kenya, punjenje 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 mama, mpala mpala. Safi. Njoo jeshi la Mombasa. Unajua watu wa Mombasa hawapendi tabu. Wewe angalia hata majeshi yao. Hapo anakimbia mchaka mchaka, utasikia pole samaki pole. Mpaka unajiuliza hili jeshi la wapi? Yaani Mombasa, yani mambo yao Mombasa, yani hawataki tabu. Wewe angalia sisi hapa Morogoro kuna bondia anaitwa Twa Kiduku. Mimi niko timu Kiduku. Nafikiri waliokuwepo hapa wanajua. Mimi naishi da, lakini niko timu Kiduku, na chochote kinachoendelea kwenye vikao vyao vya timu huwa wananishirikisha. Kina Busanda wapo hapa, kina Machaku wapo hapa. Sijui kama kaka Nyange kafika, lakini mimi niko timu Kiduku. Sasa kwa nini Kiduku kila anayepigana naye lazima ashinde? Kwa sababu ana kocha anampa mazoezi makali sana. Mzee wetu Power Iranda anampa mazoezi makali sana, piga hapa, piga hapa. Sasa tuchukulie kocha wa Mwakinyo kutoka Tanga ameletwa huku kuja kumpa mazoezi nani? Twa Kiduku. Na Twa anapoambiwa piga, anapiga pap, piga pap, pap, piga pap, piga pap, ngumi nzito. Sasa Power Iranda sio sema ngoja nipumzike bwana, nakuomba bwana kocha Tanga. Tanga kama mnavyo ijua. Sijasema mimi. Asa kaja hapa. Haya. Kiduku kesho kutwa mapambano. Umenielewa eh? Nimekuelewa. Aha. Tuanza sasa, sawa? Haya, piga pap. Piga tena pap. Piga miwili sasa. Pap pap. Twa, hebu njoo. Aha. Vipi? Twa. Mimi nani yako? We kocha yako. Kocha yangu. Eh. Lini unapambano? Kesho kutwa. Unapambana na mimi au na huyo? Ah, kocha, mimi napambana na huyo. Sasa kama unapambana na huyo, mbona apiga mijigubi ya ukweli wakati kwa mazoezini? Kwa usifanye masiala. Usifanye masiala. Alafu mimi nachowapenda watu wa Tanga, wanataka kila mmoja apate. Yaani mtu wa Tanga yuko lazi apate hasara, lakini kila mmoja apate. Siku moja mimi nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tunapita pap, tukakutana kuna mzee anauza nazi. Anaitwa Mzee Abdalla. Mzee Abdalla, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mzee Abdalla, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Nazi shilingi ngapi? Hapa nazi 400 400 tu, 400 400. Sasa Mzee Abdalla ana lundo la nazi mzee. Mzee Abdalla, hizi nazi zote ukisema uzimalize unapata faida shilingi ngapi? Faida napata kama 30,000. Sasa Mzee Abdalla, sisi tunakupa 40,000. Tunataka nazi zote. Tebo.
Hasa nkuuzia nazi zote afu wenzako nitaulizia nini? Sasa mpaka unajua kushangaa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya wakati tukiwa nje pale aliniomba kidogo asikie sauti za viongozi wa serikali. Basi kwa heshima yake, kwa kwanza tutaanza na taarifa ya habari. Sasa na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka ITV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili. Morogoro. Mamia ya watu walikusanyika katika ukumbi wa Mount Uluguru kwa ajili ya kushirikia shughuli kubwa ya MC Pilipili, ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Radford Masako alikuwa na haya. Wakati haya yakiendelea, hafla hiyo ilihudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini, kipenzi cha watu Albert Gaspar Msando, pamoja na viongozi wengine wa serikali. Na hapa spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Anna Makinda alikuwa na machache, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Tundu Lissu utasema hili, mwingine utasema hili, huu sio taratibu. Naomba tuchangie hoja inayohusu show ya MC Pilipili. Sasa tutaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Albert Msando. Ni mtu wa watu, ni kati ya viongozi ambao wanajichanganya na vijana. Unapomwalika anakuja. Huyu sio tu bora kiongozi, huyu ni kiongozi bora, yuko na MC Pilipili. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi mengi.
Asante Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa ufupi.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa viongozi wenzangu wa serikali, mambo. Mheshimiwa Luvanda upo? Kazi kubwa kweli kweli.
Mimi nikupongeze tu kijana yangu MC Pilipili, nimemwona lakini Masanja mkandamizaji, angalau tulipofika sasa sijaba. Msiondoke, bado MC Pilipili atakuja. Lisali moja, muenjoy na mfurahi. Kwa hiyo sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Na huyu hayati baba wa taifa alikuwa na haya, tumsikie.
Nataka niwaeleze Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza ukabila, tukasema kama jambo la ukabila.
Kwa hiyo tuliwaeleza hivi. Wakati ule sisi tunaendesha nchi, wakina Msando hawa walikuwa vijana wadogo wadogo sana. Sasa nimemwona kijana wangu Msando anajisachi sachi. Sasa sijajua anajisachi kwa ajili ya nini. Sijaona wewe. Kwa hiyo tuliwaeleza hivyo. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna wakuu wa wilaya vijana ambao wanafanya kazi kama akina Albert Msando. Sijui mnanielewa?
Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Na hii ni sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa na haya, tumsikie.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Mimi wakati mnanichagua, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi na sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia baadhi ya viongozi waliozoea kupiga dili, waacheni wanichukie, kwa sababu akinipenda mke wangu Janet inatosha.
Lakini nimefurahi sana kumwona kijana wangu Masanja mkandamizaji. Ninakupongeza, ulifanya ile tua yako inaitwa mkoa kwa mkoa. Masanja, Mungu akubariki sana. Masanja safi. Masanja hoye.
Alafu nakuona unafanana fanana hata na Mheshimiwa Msando hapo. Na mimi nitaongea na Mama Samia na wewe uteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba tukamalizie na vitu hivi viwili. Sasa hebu tujaribu kuwasikia viongozi wakiwa wanaimba. Tumsikilize kati ya marehemu Mengi angekwepo na Lowassa waimbe nyimbo ya Napenda Nipate Lau Nafasi. Wangeimbaje? Twende.
Sasa naomba niwakaribishe viongozi wa serikali wakiwa wanaimba nyimbo ya Lau Nafasi. Tunakwenda kumsikiliza mwenyekiti mtendaji wa IPP Reginald Mengi, naye anaimba. Je, kwa sauti yake ataimba vizuri? Tumsikie Mengi.
Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo. Oh Jackie, loni naumia. Hakika lekufanyia bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite. Huenda punde lo yangu ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama Jackie. Chukua ITV East Africa niachie.
Mara baada ya kumsikia huyo, sasa tukamsikilize Lowassa aliimbaje.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Mbowe, Mungu atanilipia, umeniingiza choo cha kike. Asante sana, thank you very much.